Ni zaidi ya miaka 150 tangu kanisa hili lenye historia ya kipekee kujengwa. Waanzilishi wake wakiwa mishonari Daktari Ludwig Krapf na mwenzake John Rebmann, wote kutoka Ulaya, lengo kuu likiwa kueneza dini ya Kikristo. Unapoingia ndani utadhani kuwa ni kanisa la kisasa, lakini takriban vifaa vyote humu ndani vililetwa na wamishenari. Kinachotuvutia zaidi ni kinanda hiki kilicholetwa kanisani humo mwaka 1846, na ajabu ni kwamba kingali katika hali shwari.
Kimekuwa ni kinanda kinatumika na mpaka leo watu wanatumia kwa kanisa hili.
Kwa sasa kanisa hili limegeuzwa kuwa makavazi, huku vyumba vya Daktari Ludwig Krapf na John Rebmann vikiwa pia mumo humo.
Hata hichi kiti ambacho nimeweza kukalia vililetwa pamoja na hao Church Missionary Society.
Yote haya yakisalia kuwa kumbukumbu kwa vizazi vilivyokuwepo, vilivyopo na vitakavyokuwepo. Cha kutia dosari hapa ni wasiwasi ulioanza kuwaingia wapenzi wa makao haya. Licha ya kuwa ni kanisa la kwanza kabisa katika ukanda wa Afrika Mashariki, paa lake limeharibika na hivyo basi kutatiza ibada nyakati za mvua. Kulingana na mmoja wa wanakamati hapa, mara ya mwisho kanisa hili kukarabatiwa ni mwaka 1965 na hayati Mzee Jomo Kenyatta. Na kwa sasa waumini wake wako kwenye harakati za kuchangisha pesa ili kulikarabati. Ili kuziba ufa badala ya kujenga ukuta, hatua za haraka zapaswa kuchukuliwa ili kuhifadhi kanisa hili ambalo ni kivutio kikubwa cha watalii. Tom Wanjala, Citizen Nipashe.